Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, naona matayarisho ya Food Bazaar yameanza, labda wakumbushe tu watazamaji wetu wapendwa, ratiba ya leo itakuwa vipi na kesho tukiamka tutaanza na lipi?
Naam, assalamu alaikum. Tuko hapa Makadara Grounds Mombasa, na ratiba ya leo tarehe 16 mwezi wa Disemba ni tunaanza bazar saa 3 asubuhi. Kutakuweko na speech ama talk kutoka kwa Sheikh Rishad ambayo itafanyika takriban muda wa saa 4 asubuhi. Saa 8 mchana tutakuwa na talk kutoka Sheikh Yusuf Abdi ambayo itaishia karibu na wakati wa Asr. Alafu baada ya Asr tutakuwa na talk kutoka Dr. Othman Mujahid. Hapa kwenye ground tuko na food items, non food items. Kuna michezo za watoto, kuna bouncing castles, entertainment zingine za watoto wadogo, na pia tutakuwa na fundraising. Kuna tent ambayo tuko nayo ambayo ni secured ama specially meant only for fundraising, na fundraising segment ya leo itakuwa upande wa asubuhi saa 4 na pia afternoon takriban kati ya saa 8 na saa 10 fundraising. Tutajaribu pia tuweke na fundraising upande wa jioni ambao itakuwa ni baada ya asr na kabla maghrib.
Barakallahu fik. Nafikiri watazamaji wetu wapendwa, sisi tunachokiomba tu kwenu nyinyi ni ushirikiano wenu, na tunasema kila siku kwamba ushirikiano si pesa peke yake. Huku kuja kusikiza mawaidhi peke yake ukaja tu tayari huwa umeshiriki katika jambo kama hili, na iwapo utanunua chakula basi tutafurahi zaidi, utakuwa umeshiriki kikamilifu. Na ikiwa utachangia moja kwa moja, hata usije ukarusha tu amana yako kupitia namba ambazo kama utaziona hapo, basi pia tutafurahi zaidi, na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wetu, kuna chochote labda mtaka kuzungumza na vijana wenzenu kuhamasisha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu ni kusisitiza kwamba hii Makadara fundraising tunayofanya, malengo yake na baadaye zile benefits zake ni kubwa sana. Tulikuwa hapa mpaka usiku jana, tuliona vijana bado wanaendelea kucheza mpira. Kuna section tofauti hapa zinaangaziwa ambazo zitatengenezwa baadaye. Ni jukumu letu kuhakikisha mji wetu katika eneo hili la Makadara kuna uwanja ambao watu wengi wanaweza kuja wakafaidika. Ndio maana tuko hapa leo na tunataka watu wote wajitokeze waje hapa ili tushikane, kwa sababu hili ni jambo letu sote na Makadara iko katika eneo letu, hatutakuwa ni vizuri kuliacha hivyo. So asanteni sana na naomba tukuwe na siku mbili nzuri za mafanikio.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.